My goal is to work on my art and perfect it.
Lengo langu ni kuiboresha sanaa yangu.
My goal is to be an amazing actress and also get to be an international actress.
Lengo langu ni kuwa mwigizaji bora na wa kimataifa.
Katika miaka 10 ijayo, najiona nikiwa mpishi bora ninayemiliki mgahawa wangu mwenyewe.
In 3 years, I see myself being a successful chef and owning my own restaurant. What I enjoy about cooking is like you can do whatever you want, you can add whatever you want, you can experiment, and it's like not really a set where you have to do everything.
Ninachofurahia kuhusiana na kupika ni kwamba unaweza kufanya unachotaka, unaweza kujaribu chochote na hustahili kufanya kila kitu. Unaweza kuwa mbunifu wakati wa upishi.
In 30 years, I see myself I'm a big star and I've won many awards and when I've inspired many young talents.
Katika miaka 30 ijayo najiona nikiwa star ambapo nitakuwa nimeshinda tuzo nyingi na kuwapa motisha vijana wenye talanta.
My dream, I hope to become one of the best and greatest magician in Africa soon.
Ndoto yangu ni kuwa mfanya kiini macho mkubwa zaidi barani Afrika hivi karibuni.
And I would love to make magic a thing in Nigeria here and a big industry in Nigeria here because magic is rare.
Ningependa kufanya kiini macho kiwe kitu kikubwa Nigeria, kwa sababu kiini macho ni ukweli.
You really see magicians around, and it's not really easily acceptable by citizens of Nigeria or Africa.
Si rahisi kumwona mtu anayefanya kiini macho, na ni jambo ambalo halikubaliwi na Wanigeria na Waafrika.
In 2050, I hope to see Nigeria as one of the biggest, one of the lively and fun country where we can always say, oh, I want to go to Nigeria for vacation.
Ifikiapo mwaka 2050, natarajia kuiona Nigeria kuwa mojawapo ya nchi kubwa na nchi zenye furaha zaidi, ambapo mtu anaweza kusema, oh, nataka kwenda Nigeria kwa likizo.
I want to go to this place for vacation.
My dream for Africa is when everyone is literate and the children can expose their talents to the community.
Ndoto yangu kwa Afrika ni ifike mahali ambapo kila mmoja anajua kusoma na watoto wanapata fursa ya kuonyesha talanta zao kwa jamii.
The dance trend that I'm going to show, you'll find a situation whereby a daughter or a son wants to do TV, wants to do radio, wants to do theater, wants to get into drama or soccer, but the parent just wants the kid to be a lawyer or a doctor.
Unakuta kijana anataka kufanya kazi kama mwanahabari katika television, redio, mwigizaji au hata anataka kucheza kandanda, ila wazazi wanamtaka mtoto awe daktari au wakili. Kwa hiyo nataka nchi yetu ifike mahali ambapo wazazi wanaweza kukubali maamuzi ya watoto wao na wawasaidie ndoto zao ziwe kweli, badala ya kutaka watoto wao wawe kile wanachokitaka wao kama wazazi.
So I just want our country to be able to reach a place whereby the parents can be able to embrace their kids as they are and support their dreams come true, instead of them having to dream for their kids whatever they want to dream for them.